Tamo, leo draw ya CAF Champions League tumeiona wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mikono ya Al Ahly, lakini pia Mamelodi Sundowns na Young Africans.
Na Yanga.
Vipi ukiangalia draw hiyo, vilabu vyetu viwili Simba na Yanga,
Mimi nizungumzie Simba yetu au Simba yangu ambaye mimi ni mshabiki au na wanachama. Tumeanza tumefurahi kupangwa na National Ahly, timu ambayo tumeizoea, na draw ilikuwa inaendeshwa tulikuwa kwa makao makuu ya klabu pale Masaki. Nimefurahi na mimi nilikuwa mmoja wapo watu ambao nilikuwa pale kuhudhuria tukio hilo live. National Ahly ni timu, sio timu ya kubeza. Ni timu kubwa sana barani Afrika, ndio timu ya pili duniani kuwa na makombe mengi baada ya Real Madrid kama unajua. Yes, ndio maana wanajiita wao Club of Century. Ni bingwa mtetezi wa CAF Champions League msimu uliopita kama nakumbuka, na ni timu tuseme ambayo imekuwa ikishtusha mataifa mengi ya Ulaya kwa sababu kila mwaka wao wanashiriki World Cup Club, unaelewa, mashindano ya World Cup kwa ngazi ya vilabu kutokea Afrika, ni timu pekee ndio inashiriki. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ngumu, wana experience kuna mashindano, wana uzoefu wa kutosha, na wanapofikia knockout stage kama hii wanajua jinsi ya kucheza. Lakini tunanufaikaje na draw hii? Ni kwa sababu tunawajua. Unapokwenda kupambana na mpinzani unayemjua, ni rahisi kuweza kumuini kwa sababu unajua silaha zake, unajua ubora wake, unajua madhaifu yake. National Al Ahly ni size yetu, tunamudu. Kwa vyovyote vile hawezi kutukwepa, lazima tutamfunga Benjamin Mkapa. Na ili tufanikiwe, lazima tumshinde kwa goli nyingi hapa Benjamin Mkapa, ili kule away hata kama tukipoteza kwa idadi ndogo ya magoli, maana yake tutakuwa na nafasi kubwa kweli ya kufanikiwa kwenda. Ukiangalia mchezo wetu wa mwisho dhidi yao kule African Football League, hapa tulishinda 2-2, kule 1-1, wakatutoa kwa kanuni ya magoli.
Funga mbili
Ina maana what if kama tungeshinda goli 3 hapa, maana yake alikuwa ameondoka.
ameondoka.
Hata vile the same mwaka jana tulivyocheza na Wydad Casablanca, hapa tulishinda goli 1, kule away tukashinda, wakatufunga goli 1. Maana yake tukaenda kwenye changamoto za mkono wa penalti, tukatolewa kwa penalti. Kwa hiyo what if tungeshinda goli 2, maana yake Wydad alikuwa ameondoka, tukaenda nusu finali. Kwa hiyo kikubwa tumejifunza kwamba sisi kama klabu, kuanzia management ya Simba, benchi la ufundi, mashabiki, wanachama, ni wakati wa kuungana sasa hivi kuwa kitu kimoja, kufanikisha kwamba kila mmoja anafanya anachojua ili mchezo uishie Benjamin Mkapa. Tushinde goli 3, 4 mpaka 5, ili tunapokwenda kule away hata kutufunga goli 2 sisi tayari tushapita. Hiyo ndio silaha pekee ambayo tunaweza tukafanya tukaitumia. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanachama wenzangu na mashabiki wote wa klabu ya Simba nchi nzima na matawi yote. Ni muda sasa wa kuungana kama Simba nguvu moja, kuanzia mikoani, watu wasafiri Kigoma, Mwanza, Morogoro, Arusha, Tanga na kwingine kote, wajiandae kuja Benjamin Mkapa siku ya 29 kwa ajili ya mechi yetu hii kubwa, kuhudhuria na kutia nguvu ili tuweze kufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata.
Kama sisi wenyewe tumetoka Tanga,
Ni wakati wetu wa kushani, wakati wa kuonesha Tanzania tunaweza, ni wakati wa timu ya Simba kuwa timu ya mfano na ya kwanza kuingia kwenye nusu finali ya CAF Champions League kwenye historia ya mpira wa Tanzania.
mnakuwa mna wasiwasi sana kwa sasa hivi na kikosi chenu. Sasa mnaenda kucheza mchezo huo dhidi ya Al Ahly ambao nao wana uhitaji mkubwa sana ala kombe la klabu bingwa msimu huu. Kwa Simba hii ambayo mnacheza mnapata matokeo, lakini mnaonyesha kama bado hamjaridhika na matokeo. Vipi dokta?
Sisi tunaye kwamba hajalizika. Sisi tumalizika na matokeo. Sasa umepata pointi 3 na goli 3, tunataka kulizika? Eti kaka hujalizika mzee?
lazima nilizike, si goli tatu.
Sisi tumalizika na matokeo.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaona kama ni magoli machache sana kwa Simba.
Bwana wewe.
Wanataka kidogo.
Sio kama nani bana.
Tusiwe kama watu wa Israeli. Tusiwe kama watu wa Israeli walikuwa wanakula chakula kinatoka mbinguni.
Tumepata goli tatu na pointi tatu ndio kinachotakiwa.
Wanaisraeli walikuwa wanakula chakula kinashuka kutoka mbinguni. Wamekula chakula baadaye wakaanza kukufuru Mungu, kila siku anatuletea nyama. Mungu akafuta kabisa, wakaanza kuhangaika. Tusiwe watu kukosa fadhila. Tumeshinda leo, tumeshinda juzi goli 2-1 pale Mkwakwani, leo tunashinda goli 3-1.
Goli 2-1
Unataka nini tena? Useme hatuna furaha. Lengo la Simba, lengo letu si mashabiki ni kuona klabu inafanikiwa, kufanikiwa kushinda mechi, na leo tumeshinda, utasema hatuna furaha.
ni kupata pointi tatu nafanikiwa.
Mimi binafsi na furaha, ndio maana jasho zinanitoka hapo. Dr. Mohamed Hamisi furaha nayo.
Dokta, karibia michezo mitatu mnaruhusu magoli kufungwa. Hauoni kama hilo ni tatizo kuelekea katika mashindano makubwa ya CAF?
Ya ni shida, na nadhani mwalimu ameshaona hilo tatizo ambalo makosa. Unajua kwa nini unaruhusu goli? Maana yake unalazimishwa na forward lineup yao kutengenezea wewe makosa. Ina maana defensive lineup yako wewe inazalisha makosa, unaelewa? Ikizalisha makosa wao wanatumia effective kupata nini? Kupata magoli. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu kashaona ubovu uko wapi. Yeye sasa atarudi darasani ambako ndio training ground facility pale Mo Simba Arena, kujua kwamba hawa center back ambao tunao, back four ambao tunao, yupi ambao amekuwa anazalisha makosa mengi ili kuendelea mchezo unaofuata, haya makosa kwa nini anazalisha, unanielewa? Kwa hiyo hicho nacho tunamwachia mwalimu aweze kufanyia kazi. Ni kweli ukiangalia kuanzia mechi ya Prison Magoli mawili mechi ya Coast goli moja na leo pia goli moja. Maana yake kiwastani mechi tatu tuna goli ngapi? Goli nne ambazo tumeweza kuzalisha kwenye eneo letu nini la ulinzi. Hiyo pia ni tatizo unapokutana timu kubwa kama National Ahly, kama una tabia hiyo ya kuzalisha magoli ni hatari, kwa sababu wakipata nafasi mbili au moja wao wanaitumia vyema kuconvert kwenye magoli, alafu wanacheza kwenye low block, maana yake wanapaki basi. Kwa hiyo inakuwa shida kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo binafsi niseme tumwambie mwalimu na benchi lake la ufundi afanye kazi haya ambayo tunaona kama mapungufu, ili tunapokuja kwenye mechi kubwa kama National Ahly ambayo itaamua hatima yetu kimataifa msimu huu, tuje tukiwa vizuri kabisa.
Mzungumzie kidogo mtani wako Young Africans ambaye klabu bingwa robo finali anakutana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mzungumzie kidogo kwa sababu Sundowns wengi maneno yamekuwa mengi sana, wanaihofia mno mno.
Shughuli yao imeishia hapo. Shughuli yao imeishia hapo, na niwaambie tu asante kwa kushiriki. Yanga hawezi kutoboa kwa Mamelodi.
Labda wao hawalitaki kombe hili
Timu wana uwekezaji wa bilioni 96. Hiyo ni bajeti yao mwaka huu, bajeti yao ya mwaka bilioni 96. Kuna baadhi ya wizara ya Tanzania, wizara za serikali hazifikii bajeti ambao wanao Mamelodi. Ina wachezaji na thamani yao kubwa bilioni 14. Wakati Teboho Mokoena, Thapelo Maseko, Marcelo de Bravo, wachezaji wana quality kubwa sana. Yanga atoboa wapi? Hatoboi. Yaani asubuhi atagongwa nje ndani, atafungwa kwa Mkapa hapa, atafungwa na away.
na kule.
Na ndio furaha yangu mimi kumuona akiteseka. Na dua hii tuliomba sana Pango. Oh, si timu bora, anasema timu bora. Kama timu bora basi tuone sasa kama wanatoboa hapo.
Sasa tunaona
Unaelewa? Kwa hiyo Mamelodi huyo hapo liduda likubwa. Na wala wana ugenini wala nyumbani. Na jana nimeota ndoto mbaya. Nimeota kuna mauaji makubwa yatafanyika Benjamin Mkapa.
Na yapo yanafanyika makubwa,
Inawezekana ndio hayo.
Wamesema wao wana Diala, hata kama kule kuna Williams, wakasema wao wana Diala muda kamishale.
Kaka, huyo Williams kipa bora Afrika, kipa bora AFCON, kachukua tuzo.
ndio yuko kukachukua tuzo.
Who is Diarra by the way? Kaka, wale Mamelodi mabingwa wa African Football League tunazoeleka. Usiwaruhusu kucheza mpira wao, mpira wa space, hasa kuna eneo ambao anacheza Yusuf Kagoma, angalia ambavyo anavyocheza Deus Kaseke kuna eneo la wazi, mwangalie huyu nani, kuna huyu aliyeingia kipindi cha pili ya Mbegu na ambavyo anacheza kwenye eneo lake la Juma. Kwa hiyo wakikuzoea wanajua okay, huyu approach yake ni hii hapa. Kwa hiyo ukiwaruhusu wakuzoee wanakufunga. Maana yake nini? Ni watu ambao wako haraka sana kumzoea mpinzani, kumsoma, hasa first half. Second half wanakuja kubadilika. Ndio maana unaona second half ni kama tulipoza fulani, ingawa tulipata nafasi nzuri za magoli ambazo tukashindwa kuzitumia.
Tumalizie na hii performance ya Ayubu Lakred inatuaminisha kwamba yeye ni bora kuliko Manula.
Ayubu Lakred ni golikipa mzuri. Wote ni magolikipa wazuri. Isipokuwa Ayubu ananufaika kwa sababu anatumia viungo vyote, anatumia miguu, anatumia mikono. Na amekuwa ni golikipa ambaye anakuwa engaged kwenye eneo la ya phase of transition. Maana yake build up phase yeye anakuwa ni mmoja wapo ya beki. Ina maana kama una mabeki wanne, Ayubu anakuwa ni beki wa tano. Yaani unakuwa unacheza timu ambayo ina beki wa tano. So unaona kuna makosa alizalisha nyuma, lakini akaclear mwenyewe kwa mguu wake. Maana yake kama unakuwa na golikipa wa design ambaye anafanya makosa yeye afa ana clear mwenyewe, ni golikipa mzuri. Hasa kwenye milingoti ile mitatu. Unaona anadaka kwa mikono, kwa miguu. Kwa hiyo ni golikipa mzuri. Tuseme Simba imebahatika kuna magolikipa wengi wazuri. Hawa watatu ambao nao, Ali Salim, Aishi Manula, Ayubu Lakred, Hussein Abdalla ni magolikipa wote, Hussein Abeli, wote ni magolikipa ambao wana CV kubwa. Na kila mmoja akipangwa unaona kuna kitu anatoa. Hussein Abeli alipangwa kule Zanzibar kwenye Mapinduzi. Unaona aliinuka man of the match. So nakumbuka alicheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo kila anayepata nafasi anaonesha kitu, ni kwa sababu ya mwalimu amemwamini na yeye anawaaminisha watu kwamba anaweza. Kwa hiyo tushukuru tuna Ayubu Lakred na magolikipa wengine wajitahidi, basi tutafika mbali.